Katika wilaya mpya ya Tarbaj iliyozinduliwa mapema mwaka huu, nyuso za taabu na mitazamo ya huruma inawakaribisha wanaozuru boma la mzee Hassan Nur Hassan. Pamoja na wanao watatu wanalala manyatani bila matumaini ya kujua watapata wapi chakula baada ya kupoteza mifugo yao yote mwezi jana. Mkewe na mwanao mwingine hali kadhalika wanapitia hali hiyo hiyo. Kilomita 150 katika eneo la Hadado, Wajir Kusini, inaelekezwa katika manyata ya Bi Halima Abdi ambaye alijifungua wiki jana. Anazidi kudhoofika kiafya kutokana na njaa na hana kilichosalia chakula ila kiasi hiki pekee cha maharagwe ya msaada ambao anachunga hadi mumewe rejee, ndipo amue kama itapikwa kutosheleza mahitaji ya zaidi ya watu 10. Hadi wiki mbili zilizopita, angalau naarifiwa walikuwa wakipata hela kidogo kupitia biashara yao ya kubeba mizigo kwa punda, na sasa rukwama imeegeshwa nje baada ya punda kufa ukame. Hali sio tofauti katika eneo la Wajir Kaskazini ambapo ajuza huyu Bi Amina Abdi Amina anazidi kuhangaika njaa huku akiwatizama wajukuu wake wawili ambao mamao ameelekea mwituni kutafuta chakula.
Mtoto huyu na familia hii tuarifiwa katika kipindi cha siku kama wiki mbili hivi wamekuwa kinywa chai chungu pekee. Ndio hali ilivyo katika eneo hili.
Kina mama na watoto wachanga ndio wameachwa nyumbani kukumbana moja kwa moja na makali ya njaa baada ya waume zao kuhama kutafuta chakula. Masomo pia waandaliwa hadi saa 5 katika eneo hili ili kuwapa wanafunzi nafasi ya kutafuta chakula.
Ukame pia kwa upande mwingine ilituadhiri kwa upande ya masomo. Wanafunzi wengine hao kurudi tangu walienda na wazazi wao likizo tuliyopita, na mpaka sasa hawakurudi shuleni.
Wakazi wa eneo hili sasa wanadai kwamba si wa Kenya, kwani wamesahaulika na serikali yao licha ya kufahamu matatizo yao.
Ni kama serikali yetu imeshughulika na mambo ya siasa sana and then na mambo za IDP zingine. Ingali sisi wenyewe hapa hivi ni IDPs ambayo unaona maisha ile ambayo tunategemea ni mifugo. Mifugo zikisha hatuna mashamba, hatuna vitu zingine.
Na wakati ambapo Wakenya hutembea mara moja kwa mwaka kuchanga fedha za kupunguza njaa, hapa matembezi ya kuepuka makali ya njaa ni ya kila siku. Saddique Shaban, KTN, Wajir.